Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tunasema asante kwa sababu Mungu ni mwema.
We thank God because He's wonderful.
Ametusaidia tena siku ya leo kukutana.
Has helped us to be here again.
Lazima tumupe sifa na asante.
We should glorify Him.
Kila leo nakuwa nakwambia,
Each day I tell you,
wakati mkono wa Bwana uko juu yako,
when the hand of God is upon you,
ndio wakati muda wa shetani unaendelea kufanya kazi.
it's when the devil starts working.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru kwa familia zetu zote ambazo zimefika tayari,
We thank for family to be here.
na wengine bado wangali njiani, tunaendelea kuombea.
And those who are on the way, continue praying for them.
Kila leo sitachoka kusema asante kwa waimbaji.
Each day I won't be tired to thanking our singers.
Kwa kweli mnaendelea kutubariki
For sure you're blessing us.
na kazi mnaendelea kuifanya
And the work that you're doing
inaendelea kuonekana na kushimama.
is showing up.
Acha jina la Mungu libarikiwe.
May His name be glorified.
Nimesikia hata sister anapiga pendo.
I had even our sister playing drama.
Yeah, niliona dada hapo yuko anapiga pendo pa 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 pa.
I see my sister here playing.
Ni kusema roho wa Mungu aliingia
It means the whole spirit were here.
na pendo inaenda inaenda vizuri.
And it was going really good.
Nasikia utukufu unashuka ndani ya maisha yetu.
I feel the Holy Spirit in our lives.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki hatua za miguu yenu.
May God bless your legs.
Unajua miguu ambayo unayopiga kila leo kuja kusikia neno la Mungu,
You know your feet when you come to hear His word.
watu wafikiria kwamba inapita kwa bure.
People think goes for nothing.
Haiko kwa bure.
Not for free.
Ndio maana unaona Mungu anaendelea kukubariki.
That's why I see God keep on blessing you.
Ndio maana unaona Mungu anaendelea kukutendea.
That's why I see God keep on blessing you.
Ndio maana unaendelea kuona vitu ambavyo ulikuwa hauvifikirii kama utaifikia, unaifikia.
That's why I see things which you think you're not going to get, you start getting it.
Bwana awakumbuka wale anayejitoa kwa ajili ya kazi yake.
God remember those ones who give themselves to His work.
Haiko rahisi.
It's not easy.
Haijaliki nini husemeka.
It doesn't matter what people are speak.
Wewe ni kusimama na hatua yako.
You have to stand up where you are.
Sababu kila leo nakuwa nasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe.
Each day I say each one will take their own abandoned by themselves.
Kila leo nakuwa naambia watoto wa Mungu,
Each day I tell the children of God,
upendo ambao tunao hapa chini ya jua ni wa muda tu.
the love that we have here in this arm is temporary.
Furaha ambayo tuko nayo ni ya muda tu.
The joy that we have here is temporary.
Ndio maana tufurahi, sababu sisi tunaendelea kuokoka na furaha ambayo Bwana anatupatia.
That's why we should be happy for the joy that God is giving us.
Kuna wengine wanayo furaha lakini hawasikii furaha.
There's some people who have joy but they don't feel it.
Wengine wanalala mu nyumba za kifahari lakini hawapati usingizi.
And some are in a very good building but they can't sleep.
Mwingine anatembeza gari nzuri, unaangalia gari unasema ndio gari, lakini hujui.
Some are driving a very expensive vehicle but they don't know.
Wengine wana vitu lakini vitu havifai.
And some people have a lot of things but it's not important.
Wengine wana pesa lakini usiku anatumika kulala chini kila leo.
And some of them have money but they can't even fall asleep.
Kwa nini hiyo inatokea?
Why that happened?
Sababu kila mtu anakuwa na njia ambayo ameipata.
Because some people have their own way.
Sababu kila mtu anakuwa na kile ambacho anakitembelea.
Some people, they know the way they take.
Wengine wanatembelea kwa njia za giza, wengine wanapata kwa njia ya giza, wanapata sheria juu.
Some take a bad ways. And some they get from the, they put it on their head.
Ukitaka kupata mali hii utafanya hivi na hivi na hivi.
If you want to get that money, you do this and that.
Unatoa nafsi yako kwa bure.
You're giving your life for nothing.
Unataka furaha ya dunia hapa hivi,
You want the happiness of this earth?
kweli utaipata,
For sure you have it.
lakini ufalme wa mbinguni hautaingia.
But the journey of heaven, you're not going to enter.
Utaipata ndiyo,
You get it for sure,
lakini hautasikia furaha yayo.
but you won't have the joy of it.
Njoo maana watoto wetu,
That our children,
mama, baba,
father, mother,
tumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutulinda
we have to thank Him because He continues protecting us.
na tunaenda kumfanyia kazi kila leo katika maisha yake.
And we are working for Him each day of our lives.
Sio kwa bure,
It's not for free.
lazima utalipwa.
You'll be paid.
Amen.
Amen.
Tunaingia kwa neno letu ya siku ya leo,
You enter the world,
na kichwa ya neno yetu ni ukumbusho.
and the head of the world is a remembering.
Tunaenda kukumbushana,
We're going to remember each other.
sababu kila leo wakati tunakutana lazima tukumbushane,
Because each day when we meet, we have to remember each other.
na wakati tunakumbushana neno la Mungu ndipo tunaendelea kushimama na kuona mapenzi ya Mungu.
When we remember the word of God, it will keep on standing up and see God's will.
Unajua, wakati tumepiga hatua kumuamini Yesu Kristo,
When we decide to follow Jesus Christ,
tunatembea, tuliacha vitu ambavyo havikuwa vinampendeza Mungu,
and we live things that are not pleasing Him,
tukapiga hatua ya kwenda mbele.
we decided to go forward.
Lakini sababu dhambi zilikuwa mingi, Bwana akaona hawezi kutuachilia, akamtoa mwana wake wa pekee, yaani Yesu Kristo, akakuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu, tukatakasika.
But because there was so much sin, God said He cannot leave us. He sent His only Son, Jesus Christ. He came and died for our sins, and we become spirit.
Na wakati unatakasika na damu ya Yesu,
When we become clean by the blood of God,
jua kwamba mara moja wewe uko katika lile kundi ambalo zinaenda kumlaki Bwana.
you have to know that one of those 10 one who are going to meet God.
Kikundi ni kinene,
The meeting is big.
kazi tunaifanya ni mbalimbali,
The job that we're doing is different.
lakini wewe ambaye utashimama na hiyo ambayo Bwana ametia ndani mwako,
But if you stand up for the one God has put inside you,
ndiyo utakayoona ufalme wa mbinguni.
you see the heaven.
Na hii ambayo tuliipata kila leo nakwambia, wokovu ambayo tuliipata kila leo nakwambia,
And what we're getting each day, we get every day, not for free.
sio ya bure, sio ya bure.
Not for free.
Kuna gharama ambayo unapaswa kuifanya ili uingie katika ufalme wa mbinguni.
There's something you have to do so you can enter heaven.
Ndio maana Biblia inakuambia
That's what the Bible is telling you.
muda ambao tuko wamo inaisha.
The time that we have, it's finishing.
Muda ambayo tuko nayo inaisha.
The time that we have is done.
Tunaishi kwa maisha ya wakati ya jioni.
We are living the life of yesterday, of evening.
Tuko tunangoja mapambazuko ishuke, Yesu Kristo ashuke na kuja aichukue kanisa, sababu kuna watu walikufa kwa ajili ya neno lake.
We're waiting for the morning for Jesus Christ can come, so he can come and take the church. Because there's some people who die because of his word.
Dhambi zinaendelea mingi katika dunia, vita inaenda kutembea mahali na mahali,
Sin continuing in this world. War is everywhere.
watoto wanakufa kwa bure isiyokuwa nampendeza Mungu.
Children are dying each day, which is not pleasing him.
Bwana amesirika, sababu Biblia inasema hivi,
God is angry. For the Bible is saying,
siku hiyo
that day,
itakuwa siku ya kiyama.
it will be a very tough day.
Njoo maana nilipenda tukumbushane, unaishi na mimi naishi katika muda ambao Yesu anakuja.
That's why I want to remember you. You're living, and I'm living. The time that God comes, Jesus is coming.
Yesu anakuja. Kila leo nakwambia Yesu anakuja.
Today I tell you, Jesus is coming.
Ukubali usikubali, si unaishi maisha ambayo tunaishi leo, tunaviona vitu ambavyo tulikuwa hatukuviona kama tuko watoto.
Believe or not believe, the life that you're living today, we see things that we didn't see when we were children. Amen.
Maandiko inasema hivi vyote ambavyo mtaviona, wakati Utasikia tetezi ya vita.
The word is saying, everything that you see, When you see a war,
Wakati utasikia hali isiyompendeza Mungu, wakati utajisikia teknolojia inaendelea mbele, wakati unaangalia vitu vinachanganyika, jua ya kwamba Bwana anakuja.
when you see something not pleasing Him, when you see technology going forward, when you see things starting mixing up, know that God is on the door.
Sababu vitu hivi vikiendelea, watu wote duniani wataingia katika mfumo huo wa shetani.
Those things continue, a lot of people in the world, they will go in the darkness. Amen.
Bwana hataruhusu.
God won't allow it.
Sababu nakuambia teknolojia inakuja sana, na watu wanafikiria Antikristo atakuja tu mara moja kama anakuja kukata watu, lakini nakuambia siku ya leo Antikristo tayari iko hapa, iko anaifanya kazi.
Because technology is coming quicker. And people think it will just come to. I'm telling you today, devil is already here. They're doing the work.
Ndio maana unaona vitu vinaendelea.
And we see things changing.
Wengine wanakuambia si ni maendeleo.
And people think it's evaluation.
Watu wanaanza tafuta dunia kwenye mwezi,
People are looking for the world on the moon.
wanaenda kwenye mwezi, wanapanga vitu vingine,
They go on the moon and just planning things.
wanafikiria Mungu ambaye aliyetutia hapa kwa hii dunia
And they think God who puts us here on this earth,
hakujua ya kwamba dunia ndio inastahili sisi,
he didn't know that this is belongs to us.
lakini wanageuza agenda.
But they're changing the agenda.
Agenda ya Yesu Kristo wanaigeuza, wanataka wafanye kitu yao ambao wanataka.
They change like God's agenda. They're changing it. And they want to do their own way.
Nilikuwa nikifuata habari kwenye news,
Watching news, they told me,
wakaniambia hivi, kusikia uangalie nafasi hii kwenye news utaona nini inaendelea.
what the news and hear what's going on.
Nikaingia, wakati niliona habari, Amerika inaandika hivi,
I entered. When I see the news, the USA saying this.
inasema kama unapenda uishi tena,
If you want to live again, when you die,
sa utakufa. Ukitaka uishi tena,
if you want to live again,
lipa bilioni ya pesa.
pay a billion of money.
Ukishalipa hiyo pesa, wewe uko unatembea tu unaishi.
When you pay that money, and you start working, when you die,
Hiyo ukisha kufa, watakuya kamata mwili yako.
they will bring your body,
Kisha wanakamata mwili yako wanaibeba, kisha wataitengeneza tena, unakuja unaishi.
and they take your body and take it, and they will build it again, and then you start working again.
Watu wenye pesa, watu ambao wana pesa, pata pesa kwa njia zisizompendeza Mungu, wale wanapata pesa ambazo wanazitosha katika sadaka, madhabahu mabaya,
People who has money, people are getting money from the way they're not pleasing him. Those are who get money from the evil,
wanalipa bilioni ya pesa,
they're paying billions of money.
na wengine walishakufa.
And some are already dead.
Amerika yetu iliyokamata inawatia fasi moja, wanangoja kisha miaka 5 atafufuka tena anakuja.
USA have brought them and put them somewhere. And they're waiting after 5 years, they'll come back to life.
Je, huyo mtu anayekuya ni mtu gani?
Those people are coming back. Is which person?
Hiyo teknolojia ambayo inakuja ni teknolojia gani?
That technology that's coming is a which technology?
Ninayokuambia ni kweli.
I'm telling you the truth.
Nani huyo anaye uwezo wa kutia pumzi ndani ya mtu?
Who has that power to put the breath in somebody?
Nani huyo anaye uwezo wa kuumba mtu?
Who can build a person?
Mungu alituumba kwa udongo, tunamfanana yeye.
God have made us from the dead,
Wewe unaleta chuma unatia kwa watu, unatengeneza kama watu.
and you bring something to build to other people.
Eske huyo ni mtu ama ndiyo namba 6 anakuja kufanya kazi?
Is that a person or that's an assist?
Angalisho ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, tunakuja kukumbushana ya kwamba vitu hivi ambavyo tuko naviona visitufunge macho, tusiingie katika mfumo huu, sababu mfumo huu ambao unakuja ni mfumo ambacho unakuja kumaliza ajenda ya shetani.
Be very careful on this journey of heaven. Coming to remind each other everything that we're seeing. Don't let's close our eyes. Don't enter in that. Coming is something very bad to finish evil's plans.
Bwana anakuja.
God is coming.
Najua mwingine ananiambia, nilisikia habari Bwana Yesu atakuja.
And someone told me, I heard that God is coming.
Yesu atakuja.
God is coming.
Miaka inapita, miaka inapita, lakini wewe Miaka ngapi?
Years pass. Years pass. But how old are you?
Biblia inatuambia ya kwamba wakati utakufa, ulikufa katika Bwana, unaenda kukaa mahali fulani, unangojea siku hiyo ya Bwana kukuja.
The Bible is telling us, when you die, you die in Jesus Christ. And you go and live somewhere and wait for God to come.
Ukikufa na dhambi, ukikufa usiompendeza Mungu, nani yako itaenda nafasi moja kwenye hukumu, na unaanza ngoja uko naona moto.
You die in sin. You die in not pleasing Him. Where is your heart going to go? And you look for fire there.
Hey, kufa utakufa, lakini Biblia inasema hivi, mbele mwana wa Adamu ashuke, kila kitu kitafufuka.
You die. But the Bible is saying, before God comes, everything come back to life.
Ikiwa ulikufa, lazima utafufuka.
If you die, you rise again.
Utamuona Mungu hivi, utamuona Yesu hivi, mbele ya kwenda katika hukumu.
You see God. You see Jesus. Before you go and judge, don't say that.
Usikuje kusema ya kwamba ulimwamini mwenye hakujua.
You believe somebody you didn't know.
Ndio maana Bwana anasema angalishoni, chagua.
Now what God is saying, be very careful. Choose.
Tuna njia mbili, ama ya uzima ama ya mauti.
There are two ways. Either the life or the death.
Umechagua njia gani?
Which way did you choose? Amen, amen.
Tuna neema sababu kila leo tunapiga hatua.
We have a grace. Today we take a step.
Unaona neno hii ambayo unaisikia, sio kila mtu anaisikia.
You hear this word. Everybody hear it.
Mwingine iko kwenye hospital anataka asikie neno hii ya kumtia nguvu, lakini apate mtu wa kumwambia.
Someone in the hospitals, they want to hear this word. Strengthen them, but they not having it. Yes.
Ukitembea kwenye hospital ndipo utaenda kuona ya kwamba Mungu anakupenda.
You work in the hospital, when you see God loves you, you have to have, give it to God when he's still alive.
Hiyo uzima uko nayo ipatie Mungu wakati ungali mzima.
Amen.
Kila leo nakwambia sisi sio bora, ni neema ya Mungu.
Each day I tell you, we're not special. It's only His grace.
Kama huyo ingia hospitali, mimi nishaingia hospitali nikafanya siku 5, nakaa kwenye kitanda hapa, wanaleta mtu pembeni yangu anafanya saa 2 anakufa.
If you never go in the hospital, I've entered in the hospital, and I got 5 days. I'm living as there. Bring somebody, have 2 hours and die.
Wanaleta mwingine pembeni yangu saa 2 anakufa.
And then bring another person, 2 hours, die.
Wanaleta mwingine pembeni yangu saa 2 anakufa.
And bring another one close to me, 2 hours, die.
Nafika nauliza wanganga, hapa nafasi mnanitia ni nafasi gani mnanitia?
And that's the here where you put me. Which place is this?
Natuma habari kwa mama, mimi namwambia bana, kwenye niko mimi siyue, mimi najisikia niko mzima, lakini watu wenye iko nakuja kwa room yenye niko ndani, dakika 1 2 3 anakufa.
I send a message to mom. Where I am, I don't know. I feel like I'm okay. But people are coming in my room, few minutes, just gone.
Mimi niko mzima.
But I'm okay.
Haleluya.
Amen.
Anapiga magoti na kuendelea kuomba.
She prayed.
Nauliza mganga, mganga ananiambia hauko sawa.
Asked the doctor, you're not okay.
Ha? Siko sawa namna gani niko mimi nasikia?
How come I'm not okay and I can hear?
Mbona huyu anakufa na huyu naye anakufa?
This one is dead. And this one is dead.
Anasema tu na kuangalia wewe.
We're watching you.
Hey. Kila leo nakuwa nakwambia hiyo ambayo nilipitia.
Today I tell you what I went through.
Njoo maana sina uoga ya kazi ambayo ninayoifanya, sababu ni kitu nilipitia, lazima nikwambie, itakusaidia usifikie na wewe kwa hiyo njia.
That's why I'm not here. The work that I'm doing. Something I went through, I should tell you to help you so you cannot get that way.
Kumbe nilikuwa nafasi, wanitia nafasi kwenye watu wanajua ke saa yote utakufa.
They put me somewhere where they know anytime I can go.
Wananitia mkoma, mimi najua ke saa yote nitakufa.
They put me in coma to anytime I can go.
Inafika wakati wanapiga simu nyumbani, wanawaambia mama, alafu baba akienda, mnaturuhusu tupige mashini, kuna vitu wanapiga kwa kifua kisha inarudisha uhai.
When they called home, they told my wife, if Papa passed away, there's a machine that they put on the chest and bring you back to life.
Simu ikaenda nyumbani.
They send the message home, and the home they said,
Nyumbani wakasema namna gani? Basi mapenzi ya Mungu afanyike, mfanye ile ambayo mtaifanya.
may God will be done. Do what you can do.
Nakwambia ushuhuda hii ya kwamba ujue muda tuko nao ni kidogo tu.
I'm telling this testimony. The time that we have very small.
Unaweza kuingia, unarudia, unatoka, tayari mambo inakwisha.
You can enter and you come back. Everything is done.
Nilikala ndani ya rumu hiyo siku 5.
I was in that room 5 days.
Lakini kila siku 5, kila aliyekuwa anaingia anakufa.
But each day, whoever come and die.
Kila anayeingia anakufa.
Whoever come, die.
Nawaambia mnitoe hapa.
I told them, remove me here.
Banasema hatuwezi kukutoa hapa.
They said, we cannot remove you.
Hapa ndio unastahili kukaa.
Here is where you're supposed to be.
Oh! Na nilikuwa najisikia niko mzima.
And I'm feeling really okay.
Unajua kuna kitu napenda nikwambie.
Something I want to tell you.
Wakati unafanya dhambi, wakati uko unasema hiki ambacho unakifanya kimpendeze Mungu, unasikia neno ya Mungu, unapata masikio unafunga, haujui ya kwamba kitu gani iko.
When you sin, when you say this is not please God, you hear the word of God, and you close your ears, you don't know what's going on.
Ukijua kitu iko nyuma pale, utasema Mungu, ninachokifanya sio kizuri cha kumpendeza Mungu.
You know what after that, God, what I'm doing is not pleasing you.
Nilingoja kisha watanipiga mashini, hakuna mashini.
I waited for them to bring the machine. They were not machine.
Kisha siku 5 nikasikia
After 5 days, I feel okay.
tunaona mambo inaendelea vizuri.
You see things are going well.
Na sisi tulikuwa hatujui ya kwamba unaweza kufika hii.
And we didn't know that.
Walikuwa hawajui ya kwamba nitarudi.
They didn't know that I'll come back.
Ndio maana walituma habari kwa mama wakasema mturuhusu akipoteza pumuzi tumpige mashini, kama ni mavitu wanapiga. Siko specialist wa hospitali. Haleluya.
Amen, amen.
Ni kusema kwenye munganga na kuambia vile aliona ni nini.
When the doctor told you that, he said,
Ilifika wakati ninaona pumuzi naenda, lakini nikafikiria niko mzima, kumbi tayari niko mimi naenda.
I see my voice enter. I think I'm okay. As I was going,
Ile vile katika maisha ya Kikristo, wakati uko unaenda unaanguka, hautaona kisi uko unaanguka.
the same way in spiritual life, when you start falling, you won't see how you're falling.
Wakati unaenda ingia katika upango wa shetani, hautaona mpaka ukuwe na roho wa Mungu.
When you enter, you won't see it until you have the heart of God. Amen.
Kisha siku 5 nikatoka kwenye hospital.
After 5 days, I come out of the hospital.
Mke wangu akakuwa ananiangalia hivi.
My wife was just looking at me.
Marafiki walikuwa wananikimbia hata kunisalimia.
And my friend was running away from me.
Lakini mke wangu alikuwa pembeni yangu.
But my wife was close to me.
Nikaona mama Mandela naye anakuja na chai na vitu ananipa.
I see Mama like,
Ukaona ndugu, ndugu ni ule wa kiroho.
you see family, family is a spiritual.
Wakati unakaa unatulia, unasema Mungu unisaidie unisimame.
When you sit in quiet, say, oh Lord, help me so I can stand up.
Mungu atafanya miujiza kupitia wewe na utaonekana.
God will do miracle. And you see. Amen.
Ndio maana nilipenda tukumbushane na kuambia neno gani.
I just want to remind you, I'm telling you this.
Biblia inatuambia katika kitabu ya Ufunuo 20 mpaka 20:15 inatuambia nini?
The Bible is telling us,
Na isipokuwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Yesu anakuja, na wakati atakuja, dunia itageuka, vita itapita, atakuja kumaliza vita, atasimama kwa ufalme wake na ataangalia kila mtu na kazi uliyoifanya.
God is coming. When he comes, the world will change. There's a war. He come and finish the war. Stand up on his throne. And you see the work that we done.
Utakuwa unaangalia dhambi zako tu.
You be looking at your sins.
Mchungaji anasimama kwenye madhabahu, watu wanaokoka.
The pastors on the altar, people are getting saved.
Siku ile Yesu anakuja, unaona mchungaji, ndio mchungaji huyo yuko pale.
When Jesus comes, you see that pastor is there.
Nilikuwa nafunga kila leo, naomba Mungu, inakuja siku hiyo, utaziona dhambi zako kwa siri.
I was fasting each day. I was praying. I come. You see your sins.
Si unazijua?
You know it.
Si mimi nazijua.
I know mine.
Kama ziko unazijua, kama niko zinazijua.
If there is, you know it. If I have it, you know.
Ndio maana Biblia inasema tusijidanganye.
What the Bible is telling us, you shouldn't lie to ourselves.
Usidanganye Mungu.
Don't lie to God.
Hauwezi kudanganya Mungu, sababu ukidanganya Mungu unajidanganya wewe mwenyewe.
You can't lie to God. Because you lie to Him, you lie to yourself.
Kwa nini alitia roho mbili?
Why He put two hearts?
Alitia mioyo mbili, nguvu ya giza na nguvu ya roho.
He put a bad spirit and a good spirit.
Yeye alisimamisha roho yetu, akatia pumuzi.
He brought our hearts and put a breath.
Shetani naye akakuya naye akatia yake pembeni.
And devil come and put his own.
Na ndio maana wakati unafanya vile visivyompendeza Mungu, kuna kuwa roho kwanza inakwambia nikifanya hivi itakuwa vizuri ama je?
That way we see things are not pleasing him. There's two hearts. If I do this, is it going to be good or no?
Sitasahau neno ambayo daktari aliniambiaka.
I'll never forget something that the doctor told me.
Kwa mwisho kisha kila bina ikala akaniuliza, "Eske unatumia sigara?"
At the end, he asked me, do you smoke?
Nikasema hapana.
I said, no.
Unakunywa pombe?
Do you drink beer?
Nikasema hapana.
I said, no.
Akakunja kichwa.
And he knelt.
Akasema uko na 80% ya kurudia tena mzima.
You have 80% of coming back to normal.
Nikamuuliza kwa nini?
I said, why?
Akaniambia ungekuwa unakunywa pombe kwa magonjwa ambayo ilitokea, haungetoka pale kwenye uko.
If you're drinking, the sickness that you can come back.
Ndio maana ulikuwa unaona huyu anakuja anaikala, mwili ilikufa nguvu.
Also, those are coming, they sit, they die, the body have died.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikasema hey, kumbe kutumia pombe ni vibaya.
I said, drinking beer is bad.
Akaniambia unakunywa pombe, hatukukatazi kunywa pombe, lakini inakuua mwili.
You drink beer, we didn't tell you you shouldn't drink, but it kills the body.
Wakati magonjwa yanaingia ndani,
When sickness enter,
hauna nguvu.
you have no strength.
Hey. Alafu sigara ni nini?
But cigarette, what happened?
Akaniambia sigara inaharibu kifua yote, lakini hatutakukataza usivute sigara.
What happened? It ruined all the chest. I won't tell you not to stop it.
Wakati unaivuta sigara utapata jibu siku yako moja.
But when you smoke, you will have an answer.
Kwa kweli Mungu akanisaidia.
For sure, God helped me.
Tuliongea naye kisha siku 3 niko ndani.
We talked to him for 3 days.
Siku 2 nikatoka nikaenda nyumbani.
The second day, I went back home.
Ndugu yangu, wakati Mungu anatuambia tutoke mahali tuko, kuna shabaha.
When God tells us, come out where we are, there's a purpose.
Bwana akingali na muda wako.
God still have your time.
Mungu iko na wakati wako.
God have your time.
Mungu iko na wakati wako.
God have your time.
Familia yako iko na wakati wako.
Your family have your time.
Mume wako iko na wakati wako.
Your husband have your time.
Watoto wako gari na kujali.
Your kids still need you.
Tulia katika Yesu.
Be quiet in Jesus Christ.
Biblia inatuambia wakati utakapokuja,
The Bible tells when the time comes,
ukiona jina lako halionekani,
if you don't see your name there,
ni kusema jina lako linaenda katika ufalme wa mbinguni.
it means your name is going to heaven.
Unajua heaven unaenda huko.
Do you know the heaven that you're going to?
Najua gani nitaenda huko nisipompendeza Mungu.
I know where I'm going if I don't please Him.
Yesu baada ya kufufuka kwenda mbinguni, akasema naenda mbinguni, naenda kuandalia makao, lakini muikale nafasi moja, sababu dunia mko ndani ni dunia ambayo ina nguvu.
God have come back, going to heaven. He said, I'm going to heaven. I'm going to prepare. But stay one place. Because the world that you're living in is have power.
Nitawatumia Roho Mtakatifu atawaongoza na mtaifanya kazi ya Mungu,
I will send the Holy Spirit will lead you and do the work of God.
na hiyo Roho Mtakatifu ndio itawasaidia.
And the Holy Spirit will help.
Lakini una Roho Mtakatifu ndani yako, sababu Biblia inatuambia Roho Mtakatifu asipokuwa ndani yako hakuna kitu utaweza, sababu vita tuko nayo sio vita ya nyama na damu, lakini ni vita ya roho.
But do you have Holy Spirit? Because the Bible says, the Holy no Holy Spirit inside you, there's nothing you do. You have a war, not the body and blood. It is spiritual war.
Na vita ambaye inayepigana ni Roho Mtakatifu ndiye anapigana vita hiyo.
And the what is happening, the Holy Spirit will fighting for it.
Roho anapigana, lakini mabaya yote yanatokea kumwili.
The Holy Spirit fights, but something comes from the body.
Unaona kitu ambacho Mungu alifanya.
See what God has done.
Wengi wanasema kusema tunayo roho, tunayo roho.
People say we have a Holy Spirit.
Niko na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
I have Holy Spirit.
Lakini nakwambia ndio, na mie sikatai.
But I'm telling you, yes. I'm not saying no.
Lakini napenda nikwambie, wakati unasema una Roho Mtakatifu, ni ya lazima wewe ndani yako ukuwe na matunda.
But I want to tell you, when you say have the Holy Spirit, it's very important inside you to have fruits.
Roho Mtakatifu anayo alama zake.
The Holy Spirit has their own score.
Leo hii nikikuuliza uko na Roho Mtakatifu ndani mwako, mwingine atakwambia sijui.
If today I ask you, do you have the Holy Spirit? And some people say, I don't know.
Roho Mtakatifu iko ndani yako.
Do you have Holy Spirit inside you?
Roho Mtakatifu iko ndani yako.
Is the Holy Spirit inside you?
Ni mzuri Sikatai, lakini kuna kitu napenda nikuambie.
It's Good. I'm not saying something I want to tell you.
Wakati unasema Roho Mtakatifu iko ndani mwako, ni roho mbili iko ndani mwako.
When you have Holy Spirit inside you, there's two hearts inside you.
Unajua ya kwamba unasema kweli ama unasema uongo.
You know if you're lying, you're lying.
Si uko unajibu pale.
You have your answer.
Mafikiri nakwambia nini?
What are you thinking?
Somewhere Roho Mtakatifu iko. Ndio maana ninakwambia wengi tunaingia kanisani tunasema Roho Mtakatifu iko.
And that's why I tell you. And some people come to church, they say you have Holy Spirit.
Ndiyo nasema naacha na Roho Mtakatifu iko.
I say yes, and the Holy Spirit is here.
Lakini wakati mimi nasimama mimi nauliza, nakwambia ambayo Roho Mtakatifu iko ndani mwako.
When I ask, you have Holy Spirit inside you.
Unafikiri kwanza, unawaza.
You think first.
Ukishawaza kuna kuwa ile nani mbili inakuja.
When you think, there's two answers come.
Na sasa lakini ndiyo
But yes,
inaweza kuwa au haiko.
it may be there, he may not be there.
Sababu Biblia inakwambia hawezi kuwa moto wala hawezi kuwa baridi.
But the Bible says that you can be cold or be cold.
Hawezi kamata njia mbili uifate ili uifikie neno la Mungu.
You can't talk two ways and hear the word of God.
Leo tukisema saa hii Yesu anakuja.
We say this time, Jesus is coming.
Ndugu yangu, Yesu akikuja saa hii utaenda?
If God come, are you going to enter? I don't know.
Unasikia ndugu anakuambia hajui Yesu akikuja kama saa hii kama ataenda au hataenda.
He doesn't know if you now, if you go there, or he won't go.
Kwa nini unaweza sema haujui kama hautaenda?
Why you say that you cannot go?
Amen. Unasikia sababu ni mwili, anakuambia saa moja anachanganyikiwa na saa ingine anafanya mapenzi ya Mungu.
Because the body, say sometimes you get confused. Sometimes I do the will of God.
Lakini napenda nikuambie siku ya leo, wakati unajisikia ndani mwako, wakati unaamini, sema ndiyo, Bwana akikuja nitaenda.
I want to tell you today, when you feel that way, when you believe, say yes, if he come, I will go.
Sababu Biblia inatuambia shetani alitia woga, na wakati shetani anatia woga, anapenda ukiri maneno madhaifu.
The Bible is telling us, devil put the fear. When he put fear, he don't want you to say weak word.
Wakati unasema maneno madhaifu, yeye anafanana, anaingia nafasi hiyo.
When you say weak word, and he may enter.
Ndio maana unasikia nakwambia Yesu akikuja, kila mtu atakwambia hapa sijui.
That when you say, if God come, everybody told you, I don't know.
Na ni kweli.
And for sure, it's true.
Sasa kuambia Yesu akikuja mimi ndaenda.
I cannot tell you Jesus come.
Lakini nakudanganya wewe mwenyewe.
I'm lying to you.
Unajidanganya wewe mwenyewe.
You're lying to yourself.
Ndugu sana kuambia ukweli, hajui.
He doesn't know.
Lakini leo napenda kuambia, toka Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tulifunguliwa na tuko huru.
But I'm telling you today, when God left across, we're free.
Dunia ambayo tuko nayo ina matatizo, ina shida mingi, lakini ni wewe na mimi kupiga hatua.
The world are win has a problem, has a lot of issues. You and I to decide.
Mwambie Bwana, mwili ni dhaifu, lakini roho inasimama.
Tell God, my body's weak, but the Holy Spirit is there.
Nisaidie, shusha Roho Mtakatifu ili aingie atawale maisha yangu.
Help me. Bring the Holy Spirit so he can enter and rest my life.
Na wakati utakuja unikute niko tayari.
When he comes, find me, I'm ready. Amen.
Mungu ni mwema kila leo.
God is great today.
Haimaanishi kuja kanisani kila leo nji kusema una Roho Mtakatifu.
It doesn't matter coming to church every day. It means you have the Holy Spirit.
Haimaanishi kuongea maneno mengi kutoka Biblia ndiyo kusema Roho Mtakatifu iko ndani yako.
It doesn't matter if you took a lot of things from the Bible. This means you have the Holy Spirit inside you.
Roho Mtakatifu ana alama za kweli zinazokuwa ndani ya moyo wako,
The Holy Spirit have the true qualities inside your heart.
na zisipoonekana ndani yako, na kuomba jichunguze ndani yako.
And if you see inside you, you have to check yourself.
Ndio maana ulisikia mimi nakwambia, Yesu akikuja utaenda, lazima roho itaingia huko, unachunguza.
So I told you, if God comes, are you going to go? They had to go and choose.
Ndio maana ndugu alikwambia sijui kama naweza enda.
But Black told you, I don't know if I will go.
Hakukosea wala sio kusema ana dhambi, lakini hana uhakika, sababu anafanya matendo mema na anasikia neno ya Mungu na anatoa sadaka na anafanya hivi, lakini kuna hiyo roho inaingia, saa moja anafanya kosa, sababu yeye siyo mkamilifu.
You know, do mistake. Maybe they have sin, but he's not sure because he does good things and hear the word of God and he give offering and do it. But it's a heart which answers. Sometimes he do bad things because he not stay perfect.
Napenda nikuambie ndugu yangu, nitakufundisha kwa mafupi alama 5 ambazo zitakusaidia kujua kama unaye Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako.
I want to tell you, beloved, I will teach you 5 things. See if you have Holy Spirit inside you.
Sababu unaweza enda kanisani unafikiri uko na Roho Mtakatifu, lakini hakuna Roho Mtakatifu.
Because you can go to church and you think you have Holy Spirit, but you don't have Holy Spirit.
Unaweza kufunga na kuomba, lakini unafikiri uko na Roho Mtakatifu, hakuna Roho Mtakatifu.
You can fast and pray, and you think you have Holy Spirit, but you don't have.
Sio kusema uko mtendaji dhambi, lakini inabidi upokee ile Roho,
It means that you have to welcome Him.
sababu ile Roho ndiyo itakusaidia kwa hiyo vitu yote uko unavitumika.
The Holy is going to help you in everything you're doing.
Na alama ambazo nitakwambia
The number that I'm going to tell you
zisipoonekana ndani yako, na kuomba jiulize mwenyewe na uambie Mungu, unisaidie siku leo, nataka alama hizo zifanye nini?
is inside you. Ask yourself and tell God, help me today. I want to have it inside my heart.
Ziingie ndani yangu. Kitu ya kwanza napenda ujue kama Roho Mtakatifu iko ndani mwako.
One thing I want you to tell you that you have the Holy Spirit inside you.
Ya kwanza ni nini? Kujisikia umebadilika ndani ya roho yako.
Feeling that you change in your heart.
Ni wewe peke yako ndio utasikia ndani ya roho yako kama umebadilika.
It's yourself you're going to feel inside your heart that you change.
Wakati unaenda kanisani, unafika huko, unajisikia amani ya roho.
When you enter the church and you come there, you feel you have happiness.
Unajisikia niko nafanya kazi ya Mungu.
You say, I'm doing the work of God.
Unajisikia uko na furaha ya hiyo kazi unafanya.
You feel you have happiness of the work that you're doing.
Unasikia kuna kitu kiko ndani yako, unafurahia kile kinye unafanya.
And you feel happiness for the work that you're doing.
Ile ni alama ya kwanza ya kujua kama Roho wa Mungu iko na wewe.
That's number one, to know that you have the Holy Spirit.
Anakuchunguza, iko naenda pembeni yako, anakufuatilia yeye.
He chooses to check you, comes close to you, and following.
Naomba siku ya leo Mungu akusaidie, akutie nguvu.
I pray for today. God help you and give you strength.
Endelea kumuomba akusaidie ujisikie umebadilika ndani ya roho yako.
Continue praying. May He help you feel that there's a change inside your heart.
Ukisoma katika kitabu ya Wagalatia 5 mstari 22 mpaka 23 unatuambia nini? Lakini tunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Unasikia neno la Mungu linatuambia nini?
What is God telling?
Ukisikia kwamba unasikia amani, kuna vitu ambavyo vinapaswa kutoka ndani ya roho yako.
If you feel that you have peace, the things that have come out of your heart,
Njoo nilikwambia kuna matunda ambayo inapaswa onekana kwa ajili yako.
there's fruits which you have to show.
Ya kwanza ni upendo,
The first one is love.
ya pili ni furaha,
The second one is peace.
ya tatu ni amani.
And the last one is peace.
Unakuwa na upendo ndani ya roho yako,
Do you have love inside your heart?
unakuwa na furaha ndani ya roho yako,
Do you have happiness inside your heart?
una amani ndani ya roho yako.
Do you have peace inside your heart?
Hiyo ni maneno ambayo inatoka ndani ya roho, na hii ndiyo alama ambayo inaonyesha ya kwamba roho iko na wewe, sababu unapaswa kuwa na matunda haya.
Those are the words who come outside of your heart. And this will show that you have the Holy Spirit. Because you have these fruits.
Ukiendelea utasikia uvumilivu,
If you continue, you're going to see patience.
ukiendelea utakuwa na utu wema,
If you continue, you have a kind life.
fadhili na uaminifu.
Peace and believing.
Haleluya!
Amen.
Bwana iko in control.
God is in control.
Mkono wa Mungu uko juu ya maisha yetu.
The hand of God is upon our lives.
Hii ambayo wakati inaanza onekana ndani yako, hapo ndio utajua kama Roho Mtakatifu iko ndani yako.
When it starts showing this, it's when you're going to know that the Holy Spirit is inside you.
Wakati unaanza ona alama hizi fulani fulani ziko ndani yako, jua ya kwamba Roho iko ndani yako.
When you start seeing this, know that the Holy Spirit is inside you.
Wakati unaanza jisikilia kupenda mtu, jua ya kwamba Roho wa Mungu iko pale.
When you start feeling that you're loving somebody, know that the Holy Spirit is there.
Wakati unaanza ona furaha ya wengine, amani ndani yako, hapo ndio tena unaona mambo inakuwa inatembea vizuri.
When you start feeling happy for other people, peace, it will start seeing change in your life.
Amen.
Amen.
Fadhili za Mungu ni za milele.
The love of God is forever.
Upole ndani yetu.
Patient in the heart.
Wema
Doing grace
na uaminifu, hizo ni matunda ya Roho.
and believing, those are fruits of the heart.
Wakati unaanza ona alama hizi, jua ya kwamba Roho wa Mungu iko ndani mwako.
You start seeing that, know that the heart of God is inside you.
Ya tatu ni ya pili ni kitu gani?
The second one is what?
Napenda nikuambie siku ya leo, angalia huku, sikia neno ambayo Mungu anapenda kusema.
I want to tell you today. Check here. Listen here so you can hear.
Wakati unajisikia kile ambacho ulikuwa unakifanya kwa siri, dhambi ambazo ulikuwa unazifanya ama makosa ambayo ulikuwa unazifanya, zinaanza kukusikia kukuluma ndani ya roho, na unaanza sikia, hii niko naifanya, haiko vizuri.
When you feel what you're doing in the secret way, the things that you're doing, the things that you're doing start making you uncomfortable. And you say, oh, this is the thing I'm doing is not good.
Kila kitu ambayo unayoifanya haiko mzuri.
Everything that I'm doing is not good.
Jua ya kwamba roho ya Mungu iko ndani yako,
Know that God has inside you.
na utaanza kuwa unajisikia nataka niache hivi.
You start feeling, I want to leave this.
Jua ya kwamba alama hiyo ni ya Roho Mtakatifu.
Know that that's a sign of God's Spirit.
Haleluya.
Amen.
Ya tatu ni nini?
The third one is what?
Ya tatu inatuambia hivi.
The third one is telling us.
Ya tatu inatuambia hivi,
The third one is telling us,
kujisikia kurudi nyuma.
feeling that you don't want to go back again.
Unajua wakati tunatoka katika maisha yetu kwa hampendeze Mungu na tunaanza penda mapenzi ya Mungu, kuna roho hiyo ambayo inakuwa inafanya nini?
You know when you leave the thing that are not pleasing God, it's just feel, loving the will of God,
Inataka wewe urudi nyuma.
it has to bring you back.
Uliacha kukunywa, lakini kesho unafika unaanza kamata kama unakunywa.
You stop drinking. You come back and take one beer and drink again.
Aka kamoja hakana manini, aka kamoja hakatafanya kitu.
This small one, this one is nothing.
Unasahau ahadi ambayo ulipatia Mungu, ukaacha, ukatoka huko, ukapiga hatua.
If what the promise that you give God, if you leave that bad place, you decide.
Wakati unaanza sikia ndani mwako kurudia nyuma tena huko, lakini unasema hautarudi, nasimama kwenye niko.
If you feel inside you going back again, but you said, I'm not going back, I have to stand where I am.
Jua ya kwamba hiyo ni alama ya Roho Mtakatifu.
You have to know that that's a not a whole spirit.
Ya nne ni nini?
The fourth one,
Wakati hausikii uoga ama haya ya neno la Mungu.
if you don't feel fear or shame,
Unajua kuna watu wengi wakati unafanya kazi ya Mungu unakuwa unasikilia kazi ya Mungu ya haya.
there's some people, when you're working for God, you feel shame.
Basi nione ni kama ninafanya hii kazi.
Don't see me doing this.
Basi fanye hii kitu iko hivi.
They don't want me to do this.
Lakini kitu napenda nikwambie, alama ya kuonesha ya kwamba uko na Roho Mtakatifu
But one thing I want to tell you, you should show that I have the Holy Spirit,
ni kutokuwa na woga ya neno la Mungu.
not to be ashamed of the word of God. Amen.
Wakati unajisikia nafanya kazi hiyo ikue, jua ya kwamba Roho wa Mungu yuko ndani mwako.
When you're working for God, if it is there, know that you have the Holy Spirit inside you.
Ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu ya Matendo, lakini Matendo 1 mstari wa 8 inasema nini?
Now the Bible is telling us.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dunia. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Unasikia kitabu inatuambia nini?
You heard what the Bible is telling us.
Lakini mtapokea nguvu
But you receive a strength
akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
when the Holy Spirit comes and you become people
katika Yerusalemu
in Jerusalem.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dunia. Amen.
Amen, amen.
Na neno ya mwisho ya siku ya leo ni nini?
And the last one of today is What?
Ni kuwa na njaa ya neno la Mungu.
It will be thirstiness of the word.
Wakati Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwako, utajisikia njaa ya neno la Mungu.
When the Holy Spirit inside you, you feel hungry of His word.
Usiposikia neno la Mungu, unajisikia hauna amani.
If you don't feel that, you feel that you don't have peace.
Usipoomba, haujisikie amani.
If you don't pray, you don't feel peace.
Usipoenda kanisani, hausikie amani.
You don't go to church, you don't feel peace.
Unasikia kwenda kanisani bila kusukumwa.
You feel like going to church without pushing you.
Unajua kuna watu wengine kwenda kusali Mungu
You know some people to go to church,
inabidi unapanga, hey, leo uende, leo uende.
today you have to yell and say, you have to go, you have to go.
Lakini wakati unajisikia peke yako, ni muda wa kusikia neno la Mungu.
But when you feel inside you, it's time to hear the word of God.
Utaondoka na naenda usikie neno la Mungu.
You live and go and hear the word.
Jua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Know that you have the Holy Spirit in you.
Ndio maana napenda nikuachie saini tano hizi.
That's why I want to leave this five things.
Angalia ndani ya roho yako.
Check inside your heart.
Simama ndani ya roho yako.
Stand up in your heart.
Mwambie Bwana, shusha Roho Mtakatifu, sababu siku zinakuja.
And tell God to bring the Holy Spirit. Because days are coming.
Yesu yuko mlangoni, anakuja kuichukua kanisa.
God is on the door. He's coming to receive, take his church.
Usipokuwa tayari, kwa kweli itakuwa kilio na kusaga meno.
If you're not ready, for sure you'll be crying.
Utaangalia muda ambayo umepoteza kanisani, utaangalia muda nimeifanya kazi ya Mungu, kisha ifike siku hiyo na pia kuambiliwa sikujui.
You see the time you was in the church? I see the time I've been working for God. When that time comes, and they tell me, I don't know you.
Sababu maandiko yanatuambia nini?
But the Bible is telling us.
Ukisikia katika kitabu ya Ufunuo, Ufunuo inatuambia nini? Kitabu ya Ufunuo 20:15 inatuambia, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, lakini alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana tusaidie.
Amen.
Ambia Mungu atuandike katika kitabu cha uzima.
Tell God to write you in the journal of faith.
Tubadilishe hiyo ambayo inatakuwa inaturudisha nyuma, ili Mungu aendelee kutuonekania na kututendea mema.
Change which is pulling us back. God can turn show himself
Hapo tutakuwa tunasimama.
and be standing up.
Kila leo omba Mungu akusaidie,
Each day pray so God can help you
akupatie uhakika,
and make you,
sababu Yesu anakuja, na ukuwe tayari.
because God is coming. And be ready.
Wakati wanakuambia Yesu anakuja, Yesu ninaenda, Yesu mimi naenda, akikuja mimi naenda, sababu ile unakiri ndani mwako ndio kile kitafanyika.
When they say Jesus is coming, Jesus, I'm coming. Yes, I'm going. If you come, I will go. What you say in your mouth, it will gonna happen. Amen.
Acha neno la leo libaki ndani yetu.
May this words in our lives.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, hizo ndio alama ambazo Bwana anahitaji zionekane ndani yetu.
My beloved in journey of heaven. Those are five things that God wants us to use in our lives.
Nashukuru Mungu sababu anaendelea kututendea mema na tunaendelea kuendelea kufanya kazi ya Mungu wema.
I thank God because He's working and we continue doing His work.
Acha Mungu akutendee mema siku ya leo kwa mamlaka ambayo aliyotupatia.
May God do wonders in you. The will that He gave us.
Jisikie amani ya roho na alama hizo zote za Roho Mtakatifu ishimame ndani yako
Feel peace in your hearts. And all these five things, the Holy Spirit and stand up in you.
katika uwezo wa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Acha tuseme amen.
Amen. Amen. Amen.
Acha tusimame tuombe.
Let's stand up and pray.
Simama tuombe.
Stand up so we can pray.
Ombea akili zako, ombea roho yako, ombea alama zako.
Pray for your own. Pray for your hearts. Pray for those five things.
Mungu akusaidie.
May God.
Tutenda omba. Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa sababu uko mwema. Asante kwa sababu ulionipa nimeitoa kwa ajili ya watoto wako. Asante tena kwa kutufundisha na kutupatia alama ambazo zitatusaidia kuyaona ya kwamba Roho Mtakatifu iko ndani yetu. Bariki kila mmoja aliye hapa. Bariki watoto wote walio hapa. Bariki vijana, mama, baba wote walio hapa. Kila mtu aalike Roho Mtakatifu. Kila mtu Roho Mtakatifu ishuke ndani yake. Kila mtu mkono wako uonekane juu ya maisha yako. Hata matendo hayo yatokee Bwana. Ulituambia siku utakapokuja hizo alama zote zitapotea. Na ni hivyo hivyo siku ambayo tunaishi, upendo umepoa, hakuna kiasi, hakuna uvumilivu, hakuna kusamehe, hakuna vitu vyote vimetoka. Na ulituambia wakati tutaona vitu hivi vimetoka tujue ya kwamba uko karibu kukuja. Bwana utusaidie, saidia watoto wako, Saidia familia yetu, saidia wa baba wa mama, vijana, ili mkono wako uendelee kuonekana kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa yote utaendelea kutenda na kutenda na kubariki. Tunaomba na kushukuru katika uwezo wa jina la Yesu. Acha tuseme sote amen.
Amen. Amen. Amen.
Mbarikiwe.